Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi ala al-islami was-sunnati wa ala ittiba'i manhaji salafil ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ndugu yangu Muislam popote pale unaponitazama, na kuhusia kama vile ambavyo ninastahiki kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tuhakikishe kila mmoja katika sisi anapolifanya jambo lake basi huwa analifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa mafanikio makubwa kwa wale ambao watakutana na yeye hali ya kuwa wapo katika sifa ya uchamungu. Katika darsa yetu ya leo insha Allahu ta'ala, kama tulivyoahidiana, tutakuja kutajiana qaul miongoni mwa qaul za maulama wa kisufi ambao wamekuwa wakidanganya watu kwa muda mrefu kuwa wao wanamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kikao chetu hichi kimekuwa ni mwendelezo wa kikao chetu cha mwanzo tulipokuwa tukijibu kuhusiana na maelezo aliyoyatoa mmoja katika walinganizi wa kisufi juu ya uwezekano wa kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu.
Sasa sikiliza hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad, alafu uone kichekesho na kituko. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man raani fil manami, yoyote yule ambaye atakayeniona mimi Bwana Mtume Muhammad. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad hiyo. Sasa atokee mtu katika wazee wa comment na kupinga pinga, kukufurisha kufurisha, kusema sema ujinga na kutukana tukana. Tukaneni tu haya mambo, wala yani si wala hatuoni maajabu, si ndio kawaida yenu? Sasa anayeshangaa nani? Yani mtu ukishapandikizwa ujinga wewe unakuwa mwenda wazimu. Kwa hiyo mwehu akitukana wewe unashangaa nini? Mwache tukane huyo mwehu, mwache tukane tu, ndio utaratibu jinsi ambavyo ulivyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Mtume anasema atakayeniona mimi, maneno ya nani haya? Ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya maneno yanatakiwa tuyafanye, tuyaheshimu, kwa sababu yanatoka katika kinywa tahara cha Bwana Mtume, sio ya kwangu mimi wala sio ya kwako wewe. Maana yake akisema Albani, akisema Abdul Wahabi, akisema Ibn Taymiyyah, maneno yake hayawezi kuwa na nguvu dhidi ya maneno ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa tukiona kuna maneno ya Ibn Taymiyyah yanakwenda tofauti na maneno ya Mtume Muhammad, maana yake Ibn Taymiyyah amemkhalifu nani? Bwana Mtume Muhammad. Kama sisi ni kweli na ni watu wa haki, hatutakiwi kumfuata Ibn Taymiyyah wakati huo, tuachane naye tumfuate nani? Bwana Mtume Muhammad. Lakini tukang'ang'ana kwamba kunamfuata tu huyo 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 kwa mazingira kama haya, maana yake tumemfuata yeye na tumemwacha nani? Sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume anasema atakayeniona fil manami, usingizini, fasayarani fil yaqdha, pia ataniona hivi hivi, kwa maana ataniona dhahiri katika hali ya aina moja au nyingine.
Tumetoa uchambuzi kuhusiana na hadithi hiyo kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuafikisha, na leo insha Allahu ta'ala tunakwenda kuangalia hatari mbovu iliyomo katika swafu za watu hawa, na wanatumia usharifu katika kudanganya watu juu ya mambo haya, kwamba wao ni masharifu na wao ndio wenye uwezo wa kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na wakati huo wanaweza kulisema jambo lolote mbele ya mtu yoyote, kisha wakadanganya watu kwamba hivi ameniambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilikutana naye pahala fulani. Kwa hivyo leo insha Allahu taala tunataka tuingie katika kutajiana mifano ya maneno haya kwenye vitabu kama ambavyo wanaeleza wenyewe katika vitabu vyao, na tunasema kwamba hii ni sehemu tu katika hayo maelezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, tutakuja kuingia katika kikao pengine kinachofuatia ikihitajika, katika kuzidi kuyaelezea haya yaliyomo katika vitabu, kisha tutaje na kauli za wanaovyuoni wenye kuheshimiwa, wenye kutegemewa, wanaosema kwamba hakuna dalili wala uwezekano wa mtu kumuona mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekwisha ondoka duniani. Hilo ni jambo la kwanza. Leo insha Allahu taala tunaanzia mazungumzo yetu katika kauli ya al-Imamu Shafi'i rahimahullahu taala.
Kauli hii ya al-Imamu Shafi'i inapatikana katika kitabu alichoandika al-Imamu al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Kitabu hiki kinaitwa Manaqibu ash-Shafi'i. Maneno haya yanapatikana katika kitabu hiki kinaitwa Manaqibu ash-Shafi'i, juzuu ya pili katika safha nambari 207 kwa mujibu wa kitabu kama changu. Al-Imamu al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala ameileta athari hii kwa sanad mpaka alipofika kutoka kwa Yunus ibn Abdi al-A'la, akasema kwamba Yunus ibn Abdi al-A'la yaqul, anasema sami'tu ash-Shafi'iyya, nilimsikia al-Imamu ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala yaqul, anasema law anna rajulan tasawwafa min awwal an-nahar, lau kama mtu ameingia katika tarika, amekuwa katika madhehebu ya kisufi, awwal an-nahar, katika mwanzo wa mchana, lam yati alayhi dhuhur, huyu mtu huyu hatojiliwa na adhuhuri, hatofika katika wakati wa dhuhuri, illa wajadtahu ahmaq, isipokuwa utamkuta huyu mtu ashakuwa mpumbavu katika wapumbavu wakubwa, kwa sababu ya ile misimamo na mambo yaliyomo katika hili jambo lililofichwa katika jina la usufi, kwamba hawa ni watu masufi, hawa ni masufi, mambo yaliyomo mle ndani, namna wanavyoitakidi, namna wanavyoabudu, namna wanavyomchukulia mtume wao na Mola wao tabaraka wa taala, utamkuta mtu kashakuwa mpumbavu. Pengine mwanzo alikuwa ni mtu na akili za kitimamu, anaabudu vizuri, anaweka mambo katika vile mizani ya kisheria inavyotakiwa, lakini kaamua kuingia katika usufi. Akiingia katika usufi, anasema al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na sisi wengi twajisifu kwamba sisi ni mashafi'i, madhehebu yetu al-Imamu Shafi'i. Basi al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema kwa uchunguzi, ukichunguza na kimajaribio hasa, utagundua lau anna rajulan tasawwafa, lau kama mtu ataingia katika usufi, min awali an-nahar, mwanzoni mwa mchana, lam yati alayhi dhuhur, mtu huyu hatojiliwa na wakati wa dhuhuri, hautofika wakati wa dhuhuri, illa wajadtahu ahmaq, isipokuwa utamkuta huyu mtu kashakuwa mpumbavu kwa maitikadi aliyoyakuta na kuyabeba kule katika zile njia za kisufi. Haya maneno ndiyo nataka yatufungulie maelezo yetu ambayo tunakwenda kuyatoa, namna gani watu upumbavu umewajaa katika hii nukta ya kudai kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika sampuli za upumbavu ni kupeana alama za kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ambaye tunamjibu ametegemea hadithi na hadithi tumeifafanua, lakini mambo yalivyo ndani ya usufi si kutegemea hadithi, bali wao wanaitakidi kwamba mtu anaweza kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam live kabisa, hata kama hajaanza kumuona katika ndoto. Kuna alama wenyewe na mazoezi wanapeana, ukiyafanya mazoezi hayo wewe utamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui kama hawa masufi wetu wa Dar es Salaam washawahi kuyafanya mazoezi haya, na kama hawayajui basi watusikize kwenye vitabu vyao, mazoezi yapo. Ukifanya mazoezi haya utamuona Mtume kwa mujibu wa usufi. Anasema ukisoma katika kitabu kinachoitwa Al-Ibriz katika safha nambari 437 kwa mujibu wa kitabu kama changu, sikiliza haya maelezo vizuri, utajua kwa nini Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema mtu akiingia huku atakuwa mpumbavu. Sikiza upumbavu. Al-Imamu Shafi'i anasema Ibn al-Mubarak kumnukuu shekhe wake Ad-Dabbagh, Abdul Aziz Ad-Dabbagh, anasema hivi, na amesema shekhe, likulli shay'in alama, kila kitu kina alama zake. Wa alamatu idraki al-abdi mushahadati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na alama ya mtu kudiriki kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam fil yaqdhati, piga mstari hapa, alama ya mtu kudiriki kumshuhudia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yuko macho, alama yake ni nini? An yashtaghila alfikr, ni huyu mtu huyu aishughulishe fikra yake sana, bihadha nabii sharifi, kwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani mtu awe anakaa kila wakati fikra yake anamfikiria Mtume sallallahu alayhi wasallam, ishtighalan daiman, kuishughulisha kwa kudumu kila wakati, kila sekunde yeye awe anamfikiria Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndo alama yenyewe hiyo. Anasema bihaithu, kwa hali ambayo la yaghibu anil fikri, Mtume asiondoke kwenye fikra zake.
Wala tasrifuhu anhu as-sawarif, wala visije vikamuondosha vile viondoshaji mbalimbali, yani vitu vya kumshughulisha mbalimbali visije vikamshughulisha yeye katika jambo la kumfikiria Mtume sallallahu alayhi wasallam masaa 24. Wala ashawaghil, wala mishughuliko mbalimbali yasije yakamuondosha katika fikra hizo. Anasema fatarahu yaakulu, mtu huyu anayefanya hivi utamuona anakula chakula, wa fikruhu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, na hali ya kuwa fikra zake ziko kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wayashrabu wa huwa kadhalik, na anakunywa hali ya kuwa yupo katika hali hiyo. Wayukhasimu wa huwa kadhalik, hata kama anazozana na mtu, anagombana na mtu, basi bado fikra yake ipo kwa Mtume. Wayanamu wa huwa kadhalik, na analala lakini bado yupo katika fikra za kumfikiria Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza maneno haya. Maneno yakaendelea katika safha akayataja, kisha akafika kusema hivi: fa idha dama al-abdu ala hadha, pindi atakapodumu mwanadamu juu ya hali hii, muddatan, kwa muda kadhaa, razaqahu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu atamruzuku yeye mushahadata nabiyihi alkarimi, kule kumshuhudia na kumuona mtume wake, mtume aliyekuwa mtukufu, wa rasulihi alazim, na mjumbe wake aliyekuwa mtukufu, fil yaqdati, piga mstari, atamuona mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa yuko macho kabisa kabisa. Kisha akasema wa muddatul fikri takhtalifu, na huu muda huu wa mtu kufikiria hayo mambo ya mtume unatofautiana. Maanake wewe unaweza ukauliza, sasa nifikirie kwa muda gani, kwa miaka mingapi mpaka nimuone mtume? Shekhe anakujibu anasema wa muddatul fikri takhtalif, muda wa kukaa kufikiria hivyo huo muda unatofautiana. Faminhum man takunu lahu shahra, wako wale ambao unakuwa kwa wao ni mwezi mzima muda huo. Wa minhum man takunu lahu aqal, na wako ambao inakuwa muda wao ni mchache, kwa sababu wao ni wacha Mungu sana, muda wao hata mwezi haufiki. Wakifanya hivyo washamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man takunu lahu akthar, na miongoni mwao unakuwa muda huo ni mwingi, unapindukia zaidi ya mwezi mmoja. Umeona haya maneno? Haya maneno yanapatikana katika kitabu Al-Ibriz ukurasa nambari 437. Yani hapa anapewa mtu mazoezi. Ukitaka kumuona mtume, wala si haja kwamba ulale usingizini umuote kisha ndo uamke umuone. Hakuna haja hiyo. Watu wanaweza kumuona mtume kwa mazoezi. Ukifanya mazoezi haya, ukae kila wakati mtume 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 mtume, kila kitu kila kitu, utamuona mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu nani huyu? Huyu ni Abdul Aziz Ad-Dabbagh, anaeleza maelezo yake. Kisha naye tutakuja kumuona huko mbele vipi na yeye anawadanganya watu kwamba anamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndiyo utapata picha kwa nini al-Imamu Shafi'i anasema mtu akiingia katika madhehebu ya watu hawa masufi, basi asubuhi, mwanzo wa mchana, ikifika dhuhuri, huyu mtu kashakuwa mpumbavu, anakwenda kupewa mafikra kama haya. Anaingia kule anaambiwa, unataka kumuona mtume wewe? Nataka kumuona mtume, basi fanya hivi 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 hivi. Na naam, na yeye mtu anafanya, bwana wewe utachizika, utakuwa na wazimu na mtume usimuone. Haya ni maelezo. Lakini pia katika mambo yanaonyesha kwamba huku kuna upumbavu ni kile kitendo cha wao kutarajia kupata uswahaba kwa kumuona mtume huko. Yaani mpaka hivi sasa wako masharifu wa kisufi wanajiitakidi kwamba wao wanaweza kuwa maswahaba sasa hivi katika zama hizi kwa sababu ya kule kumuona mtume live, kwa sababu wanaona kwamba si inawezekana kumuona mtume, basi na sisi tutapata daraja ya maswahaba. Eti swahaba yuko Dar es Salaam hivi sasa, au swahaba yuko Kenya, au swahaba yuko wapi nini? Anawadanganya watu, anawaambia mimi namuona mtume. Sikiliza haya maneno. Ndio maana Imam Shafi akasema, jamaa, usufi huu ukisoma katika kitabu Taqdisul Ashkhas, Ahmad Luh rahimahullahu ta'ala, hafidhahullahu ta'ala, ananukuu anasema, yaqulu al-Futi an Muhammad ibn Abdul Karim Suleiman, ananukuu anasema al-Futi kupokea kutoka kwa Muhammad ibn Abdul Karim as-Suleiman, anasema, anamwambia hivi, wa usika bidawami mulahadhati suratihi wa maanahu, ninakuhusia wewe uwe na tabia ya kudumu kufikiria ile picha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani wewe unakaa kitako unavuta picha ya Mtume, maisha yake, utukufu wake, unakaa we unafikiria. Na kuna mmoja, nimesahau kitabu lakini nikikikumbuka nitakileta hapa. Kuna mmoja anasema ukae chumbani hasa kiza, Ufunge madirisha, ufunge milango, ufunge, uzime taa, ukae chumbani kiza, uwe unayafikiria hayo. Halafu ndo mara huyo mtume kaja, utakutana na wanga, utakutana na wachawi watakutokea, alafu useme kakutokea mtume. Haya mazoezi wanapeana wao katika vitabu utayakuta. Sasa anasema nakuhusia wewe uwe unadumu kukaa kuifikiria picha ya mtume sallallahu alaihi wasallam na ile maana yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Walau kunta fi awwali al-amri mutakallifa, hata kama itakuwa mwanzoni mwa hilo jambo utakuwa unapata tabu wewe, kwa sababu hujazoea kukaa kuyafikiria mambo hayo. Fil istihdhari, katika kuhudhurisha hizo fikra za mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanzoni utapata tabu. Anasema fa an qaribin ta'laf ruhuka, muda mchache tu baadaye roho yako itazoea kumfikiria mtume. Kukaa chumbani peke yako utazoea baadaye, akili yako itakuwa iko barabara kabisa. Fayahdhuruka au fayahdhuraka sallallahu alayhi wasallam iyanan, wakati huo sasa roho yako ikisha kuzoea baadaye mtume atakuhudhuria wewe kwa macho yako. Iyanan, piga mstari hapa, mtume utamuona kwa macho yako. Watuhadithuhu watukhatibuhu, wewe utamzungumza na mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamefikia hapa, ndugu zangu. Haya maneno aliyozungumza huyu Yusuf Diwani, musifikirie kwamba ni mchezo mchezo, ni mambo yamo katika itikadi zao. Kuna watu katika hawa wanadanganyana huko, huyo anamuona mtume huyo, usimuone hivyo sharifu huyo, wanadanganyana hivyo. Basi anasema watuhadithuhu watukhatibuhu, wewe utahadithiana na mtume, utazungumza naye. Anasema fayujibuk, mtume atakujibu, wayuhadithuk, na atazungumza na wewe, wayukhatibuk. Anasema, na hapa ndiyo mahalu shahid, nataka upazingatie namna gani wanadanganyana hawa. Fatafuza bidarajati sahabati wa talhaqa bihim, basi wewe utafanikiwa kupata daraja la maswahaba. Fatafuz, utafuzu bidarajati sahaba, kupata daraja la maswahaba. Watulhaqa bihim, na utaunganishwa nao, na wewe nawe utakuwa sahaba. Sahaba huyo anaishi lini? Anaishi wapi? Anaishi Dar es Salaam kwa mfano. Sahaba huyo anaishi wapi? Yupo Kongo. Sahaba huyo yuko wapi? Yuko Marekani. Sahaba wa mtume katika zama hizi anaambiwa fanya mazoezi haya. Ukiyafanya haya mazoezi ya kukaa kumfikiria mtume, na wewe utakuwa sahaba. Ndugu zangu wa Kiislamu, hapa ndio utapata picha kwa nini al-Imamu Shafi'i akasema, anasema al-Imamu Shafi'i, lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahari, lau mtu akiingia katika usufi mwanzoni mwa mchana, lam yati alayhi dhuhur, huyo mtu hatojiliwa na adhuhuri, illa wajadtahu ahmaq, isipokuwa huyu mtu utamkuta mpumbavu. Si maneno yangu haya, haya ni maneno ya al-Imamu Shafi'i. Nataka nitoe kimifano kwenye vitabu uone watu vipi wanafika katika daraja za kuwa katika huo upumbavu aliozungumza al-Imamu Shafi'i. Katika upumbavu ni kudai kuwa mtu hawezi kuwa mwanamme kamili mpaka afikie daraja ya kumuona mtume live hivi hivi. Wanasema katika vitabu vyao, huwezi wewe kukamilika ukawa ni mwanamme uliyetimia, labda kielimu, labda kifizikali, kimaumbile, yani wewe huwezi bado kusifiwa kwamba wewe ni kidume sawa sawa mpaka uwe unaonana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi sote ambao na mashekhe wote hao kina Imam Shafi na wengine wote ambao hawajaonana na mtume hivi hivi kwa macho, au si wanaume kisawa sawa. Wanaume wa kweli ni nani? Ni hawa tutakaowaona hapa ambao wanajiita masufi. Huwezi wewe kuwa mwanamme kisawasawa mpaka umuone mtume live katika maisha yako. Kwa hivyo ikifika mpaka unakufa wewe hujamuona mtume, basi wewe si mwanamme kisawasawa. Kwa hiyo maimamu wote wale kina Ahmad ibn Hanbal, kina Imam Shafi'i, kina nani, kina nani, wote hao si wanaume sawa sawa. Wanaume ni hawa tulionao sisi kina Yusuf Diwani ambao wanasema ukilala ukimuota mtume usingizini basi ujue atakuja utamuona. Kwa hiyo ukisha kumuona ndio kidume sawa sawa. Sikiza haya maneno. Anasema shekhe katika mashekhe wa kisufi anaitwa Ash-Shi'rani, alipokuwa akielezea tarjama ya Ibrahim al-Matbuli. Huyu Ibrahim Matbuli huyu ana manyago makubwa, tutayataja hapa baadhi yake leo. Anasema akiwa anamuelezea Ibrahim al-Matbuli, anasema kana yara an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama kathira. Huyu Ibrahim al-Matbuli alikuwa anamuona mtume sallallahu alayhi wasallama fil manami, anamuona sana usingizini. Fayukhbiru bidhalika ummahu, basi yeye anakwenda kumwambia mama yake, mama mimi namuona mtume sana, akiwa ni mdogo hapo. Fatakulu, mama yake anamwambia, ya waladi, ewe mwanangu, innama rajulu man yajtami'u bihi fil yaqdha, mwanamme wa kweli ni yule ambaye anakusanyika na mtume hali ya kuwa iko macho. Sikiliza maneno haya. Ukiwa sufi, Imam Shafi anasema wewe unakwenda kwenye upumbavu. Mama anamtia mwanawe ujinga, anamwambia huwezi kuwa mwanamme. Mwanamme wa kweli ni yule ambaye anaonana na mtume akiwa yuko macho. Falamma sara yajtami'u bihi fil yaqdha, anasema al-Imam Ash-Sha'rani, sasa wakati alipokuwa huyu Ibrahimu al-Matbuli anaonana na mtume katika hivi, katika macho ya kawaida, yani anaonana naye, anazungumza naye, anapanga naye. Sikiliza maneno haya. Basi alipofikia katika wakati huo, wayushawiruhu, na anashauriana naye, ya Rasulullah, nitaka kujenga nyumba hapa, foundation nipige vipi? Eti mtume amwambia hapa foundation eka hivi, kisima chimba hapa, hivi hivi hivi, anashauriana naye kabisa. Wayushawiruhu ala umurihi, na anashauriana naye katika mambo yake. Ilipofika wakati huo kwa Ibrahimu al-Matbuli, qalat lahu, mama anamwambia mwanawe sasa, alana qad shara'ta fi maqami rujuliya, hivi sasa mwanangu umeanza kufika katika nafasi za ujana dume. Wanaume wa kweli ni wale ambao wanamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya ndugu zangu ni maneno hatari, yanapatikana katika kitabu At-Tabaqat al-Kubra cha huyo al-Imam Ash-Sha'rani katika maimamu wa Kisufi, juzuu ya pili ukurasa nambari 166. Chapa nilionayo mimi, kuna chapa nyingine watakuta zinabadilika kwa sababu matoleo ya chapa huwa yanabadilika badilika. Kwa hiyo haya maneno ni maneno ya hatari. Kuna Wakristo katika ulimwengu wanausifu Uislamu kwa kuwa wanasema kwenye Uislamu hatuoni watu kudai wanamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwenye Ukristo mara tunakuta leo mtu kalala kaamka anasema kamuona Yesu, mara huyu kakutana na Yesu wapi, mara kapaa kaenda mbinguni, mara hivi. Kwenye Ukristo tunayakuta sana, wanaiponda dini yao na kuwaponda kipuuzi kama haya, mara huyu kamuona Yesu, mara huyu kafanya hivi. Kisha wanausifu Uislamu kwamba kwenye Uislamu hakuna mambo haya masahara. Ukisema kwenye Uislamu kwamba mtu anaweza kuonana na Mtume Muhammad, uweza ukabua mikwaju. Huyu ni Mkristo wala hajasilimu akasomeshwa mtume ni nani, Mwenyezi Mungu ni nani.
Leo inakuja
Umeona
Nitajie, nisubirie, nitajie mtu aliyechezea msahafu.
kwa mna.
Hamna. Nani anaweza kuchezea msahafu? Nitajie mtu mmoja anaweza kuchezea msahafu kwa Mtume Muhammad alaihi wasallam. Nitajie hapa mmoja aliyeweza kuchezea msahafu.
Umesoma kidogo Qur'an eh?
Mimi nitajie tu.
Maana ulivyoitaja hapo.
Nitajie mtu mmoja alishawahi, Muislamu alishawahi akasema nimemuona Mtume. Nitajie. Wallahi nakwambia huyo mtu atatoka anacheza degedege yeke yeke smo hapa, haijawahi kutokea. Nakueleza usicheke. Huyo mtu atacheza yeke yeke. Nilisema watamsomea Al-Fataha, watamsomea ile nini ile nani ile Al-Badili, watamfanyia kila kitu kwa sababu wanataka dini yao iwe watoto wa Kiislamu wanatakiwa watengenezwe kuwa na hofu ya nini? Ya Mungu. Sisi tulikuwa tuna hofu ya Mungu, tunaenda Roma Katoliki, tunaamini, tunasadiki kwa Mungu Baba, tunatii. Ile ni hofu ya Mungu na tunaifundisha vizazi na vizazi kumheshimu nani? Mungu wao. Leo anatokea binadamu mmoja anasema aidha ameoteshwa aidha nini, haijalishi, lakini anasema amepaa, ameona Mungu huko, kuna vigorofa vimenyoka hivi, vimishumaa vimenyoka hivi, nakwambia magari ya huko ni kiboko, sijui Petro alimtongoza, sijui kuna nini. Tunaichezea Biblia.
Leo Mkristo kama huyu aje asilimu, halafu aje akutane na mtu kama huyu Yusuf Diwani, halafu anamwambia usiwe na wasiwasi, wewe unaweza kuonana na mtume uso kwa macho ukiwa hivi hivi. Huyu si tushampoteza huyu, asharudi huyu, si atasema kwamba sasa kama huku kuna mambo ya kumuona mtume, si bora rudi kule ndio nikamwona Yesu wangu. Hivi ndivyo hatari ya itikadi hizi ndugu zangu wa Kiislamu. Natija ya uongo huu wa kuenezeana kwamba huyu anamuona mtume, huyu ana hivi, natija yake ni kwamba kuna baadhi ya watu wanaweza wakazungumza mambo katika sheria, kisha akiambiwa hilo jambo umelipata wapi, anasema jana kanjia mtume kaniambia. Ndiyo natija ya mambo haya. Anaweza mtu akakaa tu alafu akaambia watu 1 2 3, akiulizwa wewe umepata wapi hiyo, asema mimi mtume kanjia sasa hivi hapa akaniambia 1 2 3. Wallahi kuna baadhi ya wanavyuoni wa kisufi washayafanya hayo. Tunakwenda taratibu katika kuelezana mambo haya kwa mujibu wa vitabu. Ukisoma katika kitabu cha Al-Imamu Suyuti, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na amrehemu, ambacho kinaitwa Tanwirul Halak. Yeye ameandika kitabu kizima Al-Imamu Suyuti, Tanwirul Halak, ambacho anaelezea ndani yake uwezekano wa kumuona mtume na kumuona malaika.
Fi imkaniyati ru'yati nabii wal malak, katika uwezekano wa kumuona mtume na kumuona malaika. Humo ndani Imam Suyuti kaeleza mambo, subhanallah, subhanallah, ni mambo ya ajabu ya kupwa na ya kujaa. Sasa mimi nahusia wanafunzi wa sunna wakasome kitabu hiki, hata vile vile wanafunzi wa kisufi wakasome hichi kitabu, kisha wasome vitabu vya wanavyuoni, kwa mfano As-Salk cha mwanachuoni Abu Usama al-Maghribi alipomjibu al-Imamu Suyuti katika kitabu chake hicho. Kadhalika wasome Taqdisul Ashkhas juzuu ya pili mwanzoni mpaka ukurasa nambari 50 na kuendelea, waone namna gani wanavyuoni wanavyomjibu al-Imamu Suyuti, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, dhidi ya hoja ya uwezekano wa kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa basi, kitabu hicho ni kidogo tu, kinaitwa Tanwirul Halak. Kitabu ni kidogo hicho, ni uzuri mtu akisome mwanzo mpaka mwisho. Ndani yake al-Imamu Suyuti ananukuu, anasema wahukia an baadhi al-awliyai, inasimuliwa kutoka kwa baadhi ya mawalii, baadhi ya masharifu, annahu hadhara majlisa faqihin, huyu sharifu alihudhuria kwenye kikao cha msomi mmoja. Faqihi ni mwanachuoni wa fiqhi. Basi sharifu akaingia pale anasikiliza darsa. Farawa dhalika alfaqihu hadithan, yule mwalimu anayesomesha ambaye ni mwanafiqhi akasimulia hadithi pale, akasema hii ni hadithi ya Mtume. Faqala lahu alwaliyu, yule wali akamwambia yule faqihi mwana wa chuoni anayesomesha, hadha alhadithu batil, hadithi hii unayoisimulia wewe hapa ni hadithi batil, si hadithi ya sawasawa. Yule mwanachuoni akashangaa. Faqala alfaqihu, yule faqihi akasema, wa min aina laka hadha, wa umeyapata wapi maneno haya kwamba hadithi hii ni batil, hadithi hii siyo sahihi? Faqala, yule sharifu akamwambia, sikiliza hatari ya hii itikadi ya kumuona Mtume, sikiza hatari yake. Yani mtu anaropokwa tu, anamwambia hadha nabiyu sallallahu alayhi wasallam waqifun ala ra'sika, mimi hapa namuona mtume huyo hapo amesimama juu ya kichwa chako. Yani anamdanganya mwenziwe, anamwambia namuona mtume amesimama juu ya kichwa chako. Yaqulu, mtume anasema inni lam aqul hadha alhadith, yani mtume anamwambia yule sharifu, mwambie huyu mimi sijasema hadithi hiyo. Huu mchezo umekuwa kama hivi, huu mchezo umekuwa kama hivi. Yani mtume anawatokea watu, yani hivi sasa hivi tunazozana hapa, hadithi hii sahihi, hadithi hii dhaifu. Kwa mmoja katika sisi ajaseme hadithi hii ni sahihi, mtume jana amekutana naye ananiambia hadithi hii ni sahihi. Mwingine naye aseme hadithi hii ni dhaifu, mtume nimekutana naye ananiambia hadithi hiyo, mimi sijasema hadithi hiyo. Mambo haya yanakwenda vipi jamaa? Ndio maana al-Imam Shafi'i akasema mtu akiingia huku, wallahi ikifika dhuhuri utamkuta mpumbavu. Mpumbavu. Na haya maneno kuna watu wanayaamini maneno kama haya. Anasema namuona mtume yuko juu ya kichwa chako, anasema inni lam aqul hadha alhadith, mimi sijasema hadithi hiyo. Haya maneno hayo utayapata katika kitabu hicho Tanwirul Halak cha al-Imamu Suyuti, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake. Na mwisho akamalizia hii athari yake, anasema wakushifa lilfaqihi faraahu, kisha pale pale ikaondolewa hijab, yule faqihi alikuwa akisomesha na yeye akaondoshewa pazia, naye hafla akamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa yuko macho katika macho yake hivi hivi. Haya mambo yote ni porojo za uongo hizi, hazina ukweli hata mmoja. Baadaye inshallah pengine nahisi nitaweka kikao kinachofuatia kikao cha tatu kuja kutoa hoja na maelezo ya wanaovyuoni kwa nini haiwezekani. Kwanza hakuna dalili ya kisheria, halafu kwa nini haiwezekani, maelezo ya wanaovyuoni tutayachambua. Lakini kwanza tuingie kidogo tuone kwa nini Imam Shafi'i akasema mtu akiwa sufi mwanzoni wa asubuhi akifika dhuhuri utamkuta kashakuwa mpumbavu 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 totally kabisa. Kwa nini? Asema kwa sababu hawa watu wanamchezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zile itikadi zao juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wamefika kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa sawa na watoto wao. Tena watoto wenyewe watoto wa kike hasa. Mtu kitoto chake cha kike hivi anakiona sawa sawa na Mtume. Yani wanamfanya wanavyotaka, Mtume hivi, Mtume vile. Mmoja tutataja katika vitabu anasema nimekwenda kwenye kaburi la Mtume nikamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anaandika barua, sijui anampelekea fulani. Yani maneno ya ajabu ya kupwa na kuja. Mwingine anasema nilikwenda kwenye kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilipofika pale kwenye kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamwambia Mtume, ya Rasulullah, hebu nyoosha mkono wako ni ubusu ule mkono wako. Basi mara ghafla akaona mkono wa Mtume umetoka Kwenye kaburi akaupokea akaubusu, kisha mkono wa mtume ukarudi. Wallahi haya maneno yamo katika vitabu, tutayataja moja baada ya moja. Hivi itikadi zinafika kama hivi, watu wanamchezea mtume kiasi kama haya. Hayo yote tisa, angalia namna watu wanavyomfanya mtume si chochote si lolote. Jamani, huyu ni mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatakiwa kutukuzwa. Namna tu masahaba wamegombwa namna ya kumuita mtume sallallahu alayhi wasallam, wasimuite kama wanavyoitana wao kwa wao. Mwenyezi Mungu anawaambia la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha, musifanye wito wa kumuita mtume kama mnavyoitana nyie kwa nyie. Huyu ni mtume, anaitwa ya Rasulullah, haitwi tu ya Muhammad. La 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 la. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha. Mtume huyu imekuwa mtu akinyanyua sauti, sauti yake ikawa iko juu wakati mtume anazungumza, hiyo ni sababu ya kuporomoka matendo yote. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'anul Karim kuhusiana na kitendo cha kunyanyua, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, musinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya mtume. Huyu ni mtume jamaa. Wala tajharu lahu bilqawl, wala msimpigie makelele, kajahri ba'dhikum li ba'dhin, kama wanavyopigiana makelele baadhi yenu kwa wengine, we fulani, we fulani. Mtume haitwi hivyo. Kwa nini? Antahbata a'malukum, yasije yakaporomoka matendo yenu, wa antum la tash'urun, hali ya kuwa nyewe wenyewe hamjui. Unaona watu wakiichezea hadhi ya mtume wakamporomosha daraja mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasema usisingizie, eleza kitu ionekane kweli hapa watu wamemchezea mtume. Maana hawa wanakuja na singizia Ibn Taymiyyah, Albani, Muhammad ibn Abdul Wahhab, alafu wanazungumza turahati hivi na hivi. Eleza kitu kionekane kweli kwamba hapa mtume kachezewa, kama hivi tunavyoeleza sisi. Usilazimishe iwe Ibn Taymiyyah hapendezi, usilazimishe iwe Albani hapendezi, usilazimishe Muhammad ibn Abdul Wahhab hapendezi, utapata tabu. Watu wanamchezea mtume. Hebu ngoja tuoneshe watu wanamchezea mtume. Angalia, anasema al-Imam Ash-Sha'rani katika kitabu chake hicho Tabaqat Ash-Sha'rani, ukisoma kwa mujibu wa chapa ninayotumia itakuwa ni juzuu ya pili 166. Wengine watakuta katika vitabu vyao juzuu ya pili ukurasa nambari 77, yategemea na chapa vile zilivyo. Anasema al-Imamu Sha'rani, na hapa ndio nafunga maelezo ya darsa yetu ya leo. Hatupendi darsa hii iwe refu ili mtu asichoke kuisikiliza. Anasema al-Imamu Sha'rani, wasami'tu sayyidi, nilimsikia bwana wangu Ash-Sheikha Abdul Qadiri Ad-Dushtushi, nilimsikia shehe wangu anaitwa Abdul Qadir Ad-Dushtushi rahimahullah, anasema yaqulu, anasema hivi, laisa ahadun min al-awliyai lahu simat, hakuna yoyote katika mawali masharifu aliyekuwa anaandaa karamu, yumaddu kulla sanatin, karamu hiyo ilikuwa inaandaliwa inawekwa kila mwaka, kila mwaka ikifika inawekwa hiyo karamu, fauqa saddi al-Iskandari, katika maeneo huko alikojenga ulikojengwa ukuta wa Iskandari Dhil Qarnain, lile kuta kubwa lile alolijenga Dhil Qarnain. Katika maeneo ya huko kulikuwa kuna wali. Anasema sijawahi kuona sharifu ambaye alikuwa akiandaa karamu katika maeneo hayo kila mwaka, ghaira Sayyidi Ibrahim al-Matbuli, isipokuwa bwana wangu anayeitwa Ibrahim al-Matbuli radhiyallahu anhu. Kisha akasema sasa hiyo karamu inapoandaliwa, wala yakhtalifu ahadun min al-anbiyai wal awliyai, na hakuna yoyote katika manabii na masharifu mawali ambaye anakosa kuhudhuria karamu hiyo. Yaani manabii wote huko wanaangalia tarehe ngapi leo? Ile tarehe ni kesho. Hao wanakusanyana manabii. Tazama watu wanavyowachezea manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eti kijitu duniani huku kinaandaa shughuli, kisha manabii watoke huko, watu wako peponi wanastarehe na neema za Allah, watoke peponi waje kula maandazi, wakati mwingine maandazi chumvi nyingi, sukari nyingi, yani huku duniani waje wale. Nani wewe kama wewe? Lakini huku ni kuwachezea manabii wa Mwenyezi Mungu. Angalia hizi itikadi potofu. Anasema mawali wote wanahudhuria, wala yakhtalifu ahadun min al-anbiya'i wal awliya'i an hudhurihi, hakuna yoyote anayekosa kuhudhuria karamu hiyo. Sasa sikiliza, fayajlisu an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa anakaa sadra simati, pale kati na kati ya lile karamu, ile meza ya chakula ile, labda kama meza ile meza, mmoja anakaa huku, Mmoja anakaa mwisho kule, kisha huku pemboni wanakaa watu wengine. Ziko meza hizo kama meza za mikutano hivi. Sasa Mtume anakaa pale kati na kati, yeye ndo bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam. Wal anbiya'u yaminan wa shimalan, kisha manabii waliobakia wanakaa kuliani na kushotoni, ala tafauti darajatihim, kwa kutofautiana daraja zao. Kwa hivyo mwanzo wanakaa wale wenye vyeo vikubwa, kisha baadaye wanafuatia wale wenye vyeo vidogo, kuliani na kushotoni, wamemkalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo wanavyochezewa Mtume. Anakuja kunywa kahawa, anatoka huko anakuja kunywa kahawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Anasema wakadhalika alawliyau, na hivyo hivyo hao mawalii nao wanajipanga hivyo hivyo wanakaa. Kisha tizama utovu wa adabu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wanuqabau dhalika simat, na wale wahudumu wa hiyo karamu, wale wanaoambiwa lete chai, lete maandazi, lete supu imekwisha, wahudumu ni nani na nani? Anasema Al-Miqdad ibn al-Aswad radhiyallahu anhu wa Abu Huraira, ni sahaba wa Mtume Miqdad ibn al-Aswad pamoja na Abu Huraira. Hawa maswahaba ndio ambao eti wanahudumia mawalii na masharifu, wamekaa kwenye meza hivi wanakula. Sahaba Abu Huraira anatumwa na wali, anamwambia Abu Huraira lete chai, Abu Huraira lete chipsi. Sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, au kama jaa fi alhadith. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, mmoja wetu katika sisi atoe sadaka mfano wa mlima wa Uhudi dhahabu yote, hawezi kufikia kibaba cha mmoja katika maswahaba wala nusu ya kibaba. Hawa watu wana daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya, ikiwa maswahaba wana daraja hiyo, leo masharifu na mawalii Ibrahimu al-Matbuli na wengine eti wamekaa wanamtuma Abu Huraira. Subhanallah. Angalia vizuri, anasema wa jamaatun, na kundi jingine la wahudumu mbalimbali wako pale. Hakadha sami'tuhu min sayyidi. Huyo nani Ash-Sha'rani anasema hakadha, namna hivi hivi, sami'tuhu min sayyidi Abdul Qadir, nimemsikia bwana wangu shekhe wangu Abdul Qadir. Qala, kisha akasema waqad hadartuhu sinina, na mimi mwenyewe Abdul Qadir nilikuwa ninahudhuria hicho chakula kwa muda wa miaka mingi tu, kila mwaka nilikuwa ninakwenda nahudhuria katika karamu hiyo. Ndugu yangu Muislamu, nadhani hapo utakuwa umepata picha kidogo namna gani itikadi aliyokuja kuileta Yusuf Diwani, eti kwamba watu wanaweza kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba si itikadi ya kubahatisha. Huyu alikuwa habahatishi huyu. Hivi ndivyo walivyo hawa masufi, wanaitakidi kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa hivi hapa kuna watu wanaweza wakawadanganya wenzi wao kwamba jana nimemuona Mtume alikuja, tukakutana, tukapanga, tukapangua. Narudia tena hapa, nimetaja sehemu katika haya maelezo, yako mengi. Watu wanakutana na Mtume sokoni huko. Sokoni anakutana naye, anashauriana naye. Mwingine mkulima analima, anashauriana na Mtume, kisima nitakipata wapi hapa cha kumwagilia maji? Mtume anamwambia ngoja kesho nitakuonyesha kisima. Yaani mambo yako mengi kwenye vitabu. Haya yote sisi tutayataja na kuweka ushahidi wa maelezo katika vitabu insha Allah, ili watu wapate kujua maimamu wamefanya kazi kubwa ya kuenga enga umma huu usiingie katika itikadi zilizokuwa potofu. Moja katika maimamu hao ni al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, anasema lau kama mtu, lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahar, lau kama mtu atakuwa sufi mwanzoni mwa mchana, mwanzoni, lam yati alayhi dhuhur, huyo mtu hatoijiliwa na adhuhuri, illa wajadtahu ahmaq, isipokuwa huyo mtu utamkuta mpumbavu. Ukimtizama tu sura yake na matendo yake, tizama jamaa alivyokuwa mpumbavu huyo. Haya ni maneno ya nani? Ya al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Sisi twayatafsiri tu. Kwa hivyo lawama apelekewe Imam Shafi'i, sio sisi, na sisi tunayachambua maneno haya kwa kuonesha zile sampuli za upumbavu zilizo. Moja katika sampuli hizo ni haya maneno aliyokuja nayo Yusuf Diwani kwamba eti kuna mtu anaweza kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa yuko macho. Naomba nifunge mazungumzo yangu. Hichi ni kikao cha pili. Natumai insha Allah muda ukiniruhusu nitaweka tena kikao cha tatu kuendelea na mada hii ya kumuona Mtume. Maana bado inabidi tuje tueleze madalili wanazotumia wanaovyuoni kwamba haiwezekani kumuona Mtume kwa hadithi na kauli za wanaovyuoni wakubwa. Haiwezekani kuonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko macho. Haya ni mambo kwenye unasara. Hao manasara wenyewe baadhi yao wanausifu Uislamu kwamba kwenye Uislamu hakuna mambo kama haya ya kumuona Yesu. Leo tena katika zama hizi Karne hii tulionayo, anakuja mtu mbele za watu asema eti utamuona mtume ukiwa macho hivi. Leo katika zama hizi
Fil manam, atakayeniona katika usingizi, fasayarani fil yaqadha, basi huyo mtu bila shaka ataniona live kabisa. Tunakwenda sawa?
haya mambo ndugu zangu wa Kiislamu tunayafunga katika mfumo kama huo. Na mwisho, baada ya yote, nakumbushia tena, sisi tunapendelea sana kukumbushia juu ya mambo ambayo tunayasimamia. Tumesimamia katika kikao kilichopita kuwa tunadai maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ambayo yamenukuliwa katika kitabu Qa'idatun fil Mahabba, Qa'idatun fil Mahabba, na ukurasa ukatajwa kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala amesema, man ra'a rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fil manami fahuwa naqisul imani, mtu yoyote atakayemuona mtume sallallahu alayhi wasallam katika usingizi, huyo mtu ni mpungufu wa imani.
Sikiliza maneno ya Ibn Taymiyyah fi tanqisihi haqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika kuiporomosha haki ya Bwana Mtume Muhammadin wa ashabihi, na masahaba zake radhiyallahu anhum, radhi za Allah ziwaendee. Kaulu anasema man raa rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fil manam fahuwa naqisul imani. Sikiza maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man raani fil manam, atakayeniona katika usingizi, fasayarani fil yaqadha, basi huyo mtu bila shaka ataniona live kabisa. Tunakwenda sawa? Yeye anasema yoyote atakayemuona Bwana Mtume Muhammad katika ndoto, hii ni dalili ya kwamba mtu huyo imani yake dhaifu. Huyu maana yake imani yake ni nini? Dhaifu. Sasa hii ni hatari. Kama yeye anasema kwa maana yoyote yule ambaye atakayemuona Bwana Mtume Muhammadin katika ndoto, basi huyo imani yake ni yani naqisul iman, imani yake imepungua. Huyo mtu ana imani ya sawa, imani yake ina shida huyo. Ndio maana kazi yake kuotaota na kumuona mtume katika ndoto, imani yake imefanyaje? Imepungua. Maneno ya Ibn Taymiyyah haya, na ukitaka kuyapata vizuri maneno haya rejea katika Qaidatu fil Mahabba, juzuu ya kwanza ukurasa 191 mpaka 192. Nenda kasome vizuri katika haya ambayo tunayokueleza.
Maneno haya twayasubiri, twayadai kwa hamu zote insha Allahu taala, na hii itakuwa ni uthibitisho juu ya yale ambayo tumeyasema. Sisi hatutaki kufanya munakasha na watu kama hawa kukiwa hakuna vitabu. Mtu anachokisema, kile anachokinukuu, lazima kitabu kikuweko pale, ima iwe kitabu kilichochapishwa au iwe ni kitabu katika sigha ya PDF au iwe ni sauti ya shekhe, ili kuweka ushahidi na kudhibiti kila kitu pahala pake, kwa sababu hawa watu wanaweza kusema ya kwamba maneno haya yanapatikana katika kitabu fulani, kumbe katika kitabu hicho maneno hayo hayamo, au maneno hayo yamo lakini wamekata kipande, sivyo ambavyo mwandishi anakusudia. Alikuwa anapita wakakata kipande kisha wakamsingizia. Kikiletwa kitabu yakasomwa yale maelezo, watu wanaona kwamba do, kumbe hapa makusudio ni mengine, hawa watu wamesema kitu kilichokuwa chingine. Kwa hivyo ili kuthibitisha hili kwamba hawa wanaweza kusema kitu halafu kitu hicho kikawa hakimo katika vitabu, basi tutaomba kitabu cha Ibn Taymiyyah kinachoitwa Qa'idatun fil Mahabba, ambapo Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala amesema mtu akimuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika usingizi, mtu huyo ni dalili ya kwamba ana imani dhaifu. Maneno hayo tunayaomba na tunayakumbushia. Insha Allah huenda tukaona tena katika kikao cha tatu kwa mujibu wa hali na majukumu yalivyo, ikituruhusu. Naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdu lillahi rabbil alamin.